Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yaani Chadema, ameweza kutoa tamko kupitia ukurasa rasmi wa Twitter kupitia akaunti yake akisema kwamba hatuwezi kupuuza taarifa hizi ama matukio ya kigaidi ya aina hii yaliyokwisha tokea miaka ya utawala wa Rais Jakaya Kikwete. Mikutano ya hadhara ya Chadema ilishambuliwa kwa mabomu Nyororo wilayani Mufindi na Soweto mjini Arusha, na watu wasio na hatia waliuawa na wengine kujeruhiwa. Hayo ni maneno ambayo Tundu Antipas Lissu ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter akisema kwamba katika mikutano ya Chadema kumekuwa na matukio ya kigaidi ambayo yanatokea ya kuuawa baadhi ya watu au wanachadema, na ametoa baadhi ya mambo ambayo yalishakwisha kutokea miaka ya nyuma, lakini ametoa wito kwamba inabidi serikali iweze kutoa ulinzi na pia ameweza kusisitiza zaidi ni kwamba hawawezi kupuuza taarifa hizi ambazo zimekuwa zikitolewa na baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nataka ni kusomee maoni ya watu ambao wametoa katika akaunti rasmi ya Tundu Antipas Lissu. Kwa kwanza anaitwa Gaspar Kudera, anasema sauti ya watu ni sauti ya Mungu, Mungu akupe nguvu. Masaki anasema huu ujinga waliofanya kuna siku wataulipa, shukuriwe Mungu, siku hazigandi na siku za mwizi ni 40. Nekto Kitinga anasema na huyu mwenye kuagiza haya ni Jakaya mwenyewe baada ya kushindwa kujibu hoja, hasa ukizingatia kauli zake za hivi karibuni baada ya waraka wa TEC. CCM wameshindwa kujibu hoja na badala yake kete pekee ni kutaka kuua watu ili liwe kama tishio kwa wananchi wanaomuunga mkono Chadema. Nanyaru anasema hadi leo hakuna mtu hata mmoja aliyekamatwa kuhusishwa na shambulio la Soweto licha ya Chadema hakutaka serikali iunde tume ya mauaji waadilifu ili wakabidhiwe ushahidi. Kifefe anasema mlipokifikisha chama hakuhitaji tena maneno, najua unajua fika ma CCM hayatoki kwa karatasi. Wambura anasema tunategemea polisi walinde mkutano ufanye kwa amani, wasije kuja tu na mipango ya kusitisha mkutano kwa kigezo cha kitelijensia, maana hawachelewi. BPM amesema polisi. Mkakeni anasema mnatakiwa muwe makini sana na mkikamata mmoja iwe fundisho ni kumpumzisha. Ai anasema mkutano wa Soweto walifanya mauaji ni polisi ulioratibiwa na Nape na Mwigulu. Hawa watu leo wako kwenye serikali wanaleta mambo yale yale ya wakati wa JK. Meko alitutesa lakini hakutuma watu kuua raia kwenye mkutano wa hadhara. Mwigulu Nape ni watu hatari katika taifa, Meko aliwadhibiti. Hope Kamanga anasema Lady Bridge wanaongezeka hapo au kufanya tight screen. GR3 anasema hizi kauli huenda kuna jambo la kweli wanataka kulifanikisha hilo kesho. Polisi, rekodi zenu zinaandikwa na kusomwa na vizazi. Hakika kwa chochote mnakuwa mnakifanya kwa ndugu zenu, basi damu zao ziko mikononi mwenu. Agrey Valentino anasema sheria ifate mkondo wake Chadema. Yahaya anasema Slaa alipokuwa barozi alieleza ni uhalifu wenu wenyewe Tundu Antipas Lissu, wewe unataka akukimbilia ubalozi, umetekeleza mke na watoto. Safari hii mabalozi hawatakubali comedy zako. Matei anasema Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, haya masuala yana mwisho, maana maadui wa taifa hili ni wengi sana, ila tusikate tamaa, maana Mungu yupo nasi muda wote, na ipo siku watapigwa zaidi yetu. Napatikana Ngorongoro, makazi mapya ya Waarabu. Kriston anasema naomba nikukumbushe Mheshimiwa Lissu. Lakini Ekris anasema haya yote wanafanya, ipo siku yeye atawarudia. Muka anasema umechoka kutafuta huruma kwa kusema umepigwa risasi na Magufuli, sasa umehamia kwa Kikwete, au unabadili matatizo kwa kuogopa TEC, maana ulikuwa unamtukana kwenye mikutano yako yote kwenye kampeni ni mfuasi wao. Massive Movement anasema waliofanya haya matokeo walikuwa chama chenu ili mpate huruma ya wananchi kwenye mikutano yenu ambayo haina mvuto na afya kwa taifa. Jesse anasema Lissu, acha kudanganya, unasema serikali wameuza hekari milioni 600 Longido kwa Marekani, hata umeweka Serengeti na Longido na Ngorongoro bado hakuna hekari milioni 2.5. Wewe hizo milioni 6 unahesabu vipi? Zefania anasema simlitaka mikutano mmeruhusiwa, pambaneni, msijitie tena huruma mtandaoni, komeni. Wambura anasema Tundu, uzushi na ujasusi wenu ni janga kweli kwa Watanzania kwa sasa. Tumejua mnatumia mbinu za kanisa la Roma za ametukana, siwezi kusoma. The Living Gender anasema Chiba, kwa umri wako muda wa kiki kwako umeisha. Hayo ni maneno au baadhi ya maoni ambayo watu wameweza kutoa katika akaunti rasmi ya Tundu Antipas Lissu. Mimi ni D wa KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli yetu. Tafadhali shusha comment yako katika sehemu ya comment section, lakini pia unaweza ukatufollow katika mitandao yetu ya kijamii kama KOA TV underscore. Bye bye, tukutane wakati ujao. Kwaheri.